Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala almab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma amma ba'du. Tunamalizia majlisi ya leo insha Allah taala hadithi ya mwisho kwenye babu fil madhi wa ghairihi kupitia kitabu hiki Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alayhi salatu wassalam, tungo ya Al-Allama Abdul Ghani Al-Maqdisi Al-Hanbali rahimahullahu taala. Leo tunaanza hadithi ya 30 kuanzia mwanzo wa mlango. Kwenye vitabu vingine ni hadithi ya 27, lakini kitabu ninachotumia mimi ni hadithi ya 30 na ndio hadithi ya mwisho kwenye babu fil madhi. Bado tunazungumzia kitabu Tahara, tuko kwenye mlango unaozungumzia madhi na vitu vingine. Kwenye mlango huo tunamalizia hadithi ya mwisho ambapo ni hadithi ya 30 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul alfitratu khamsun alkhitanu walistihdadu wa qassu ash-sharibi wa taqlimu al-adfari wa natfu al-ibit. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Al-Libas na al-Imam Muslim kwenye kitabu Tahara. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema alfitratu khamsun. Alfitra alislam, mambo ya kimaumbile, na Uislamu ndio dini ya kimaumbile. Fitrat Allahi allati fatara an-nas alayha, na wengine wanafasiri kabisa alfitra ad-din, alfitra alislam. Alfitratu khamsun, mambo ya kimaumbile ya Kiislam yanayoyafikiana na dini ya Kiislamu kwenye maumbile kabisa ni mambo matano. Khamsu khisal min dini lislam, kuna mambo matano ni sehemu katika Uislamu, asili ya binadamu aliyoumbwa nayo. Bi maana atakayefanya haya anafanya mambo makubwa katika dini na anafanya Uislamu na ni katika usafi kadhalika. Jambo la kwanza akasema alayhi salatu wassalam, alkhitanu. Alkhitanu ni kutairi, kutairiwa. Jambo la kwanza hilo kalitaja Mtume alayhi salatu wassalam, alkhitan. Jambo la pili ni alistihdadu. Alistihdad ni kunyoa nywele sehemu za siri, hii inaitwa alistihdad, ni katika mambo ya fitra, ni katika mambo ya usafi pia. Jambo la tatu, qasu sharibi, kupunguza masharubu. Jambo la nne, taklimu lafar, kukata kucha katika ukamilifu wa usafi. Jambo la tano, natfu al-ibti, kutoa nywele zilizopo kwa pani. Haya yote ukiangalia ni kutoa. Alkhitan kutoa, kutairi si unatoa ile ngozi ambayo inatakiwa iondoke pale, ni sababu ya uchafu. Alistihdad, kunyoa nywele sehemu za siri unaondoa. Qasu sharib, kupunguza masharubu. Taklimu al-athfar, kukata kucha. Natful ibit, kuondoa nywele sehemu za siri. Fa izalatu hadhihi al-ashya ni mahasin al-islam, kuondosha hivi vitu vilivyotajwa hapa ni katika mazuri ya Uislamu, alladhi jaa bin nadhafati wat-tahara, Uislamu ambao unafundisha unadhifu wa hali ya juu na kujitahirisha kwa hali ya juu. Kwa nini? Liyakuna almuslim ala ahsani halin wa ajmali sura, ili muislam awe katika hali nzuri na muonekano mzuri. Fa inna nadhafata min aliman, jamani usafi ni katika iman. Hapa Mtume kataja mambo matano.
Alkhitanu walistihdad wa qassu sharib wa taklimu al-athfar wa natfu al-ibt. Wanazuoni wanasema haya yote matano haya yamewekeza katika usafi, na mpaka yameitwa fitra, pamoja na kuwa tumefasiri fitra kwa maana ya dini ya kimaumbile, ni kuonyesha kwamba hata maumbile ya binadamu kawaida, mwenye akili salama, ni maumbile yanayochukia uchafu na kupenda usafi. Kwa hiyo katika usafi ni pamoja na hivi vitu ambavyo baadhi ya jamii inachukulia kuwa ni vitu vya kawaida. Kuna baadhi ya wanaume hawatahiriwi, kwao ni vitu vya kawaida. Hapana, maumbile yanakataa hivyo, lakini dini pia inakataa. Kuna baadhi ya watu mtu kubaki na nywele sehemu za siri mpaka ikawa forest ni kitu cha kawaida, na huku nako tumewekewa ukomo, zisipite siku 40 kama alivyosema Anas ibn Malik. Mtume akatuwekea muda tusivuke siku 40 kunyoa nywele sehemu za siri, kukata kucha, nywele za kwapani zisivuke siku ngapi? Siku 40. Hicho ni kikomo cha juu zaidi. Lakini inawezekana watu tunatofautiana kwenye rutuba ya mwili na jinsi vitu vinavyomea na kukua, lakini kwa muda mrefu isiende zaidi ya siku ngapi? Siku 40. Kwenye hadithi hii tunajifunza mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo, anna fitrata Allahi ta'ala tad'u ila kulli khairin wa tub'idu an kulli shar. Yale maumbile ambayo Allah kawaumba waja wake katika asili hiyo yanapelekea kupenda kila kizuri na kuchukia kila kibaya. Aidan katika faida, anna ad-din al-islami jaa bin-nadhafa wal-jamali wal-kamal. Katika mazuri ya Uislamu ni kufundisha usafi, uzuri na ukamilifu. Tayib. Hivi vitu hapa vimetajwa vitano, na Mtume hapa kutaja vitano haina maana kwamba katika mambo ya fitra ni haya matano tu. Wanasema hadha al-adad la mafhuma lahu, hii ni idadi imetajwa, lakini haina maana kwamba sio zaidi ya idadi hii. Imekuja kwenye hadithi sahihi, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anataja mambo ya fitra mengine tofauti hata na haya matano. Sehemu nyingine kataja mpaka imefika 10. Kwa hiyo aliposema alayhi salatu wassalam alfitratu khamsun, mambo ya fitra ni matano, yanafasiriwa hivi khamsun min alfitra, mambo matano ni katika fitra, ili yaingie mengine tofauti na yale yaliyotajwa kwenye hadithi hii. Imekuja kwenye baadhi ya riwaya ashrun min alfitra, na pia sio 10, ni zaidi ya 10. Kwa hiyo Mtume anaposema min alfitra ni katika fitra, ina maana anataja kwa mujibu wa maqam na munasaba, wa illa umuru alfitra akthar min dhalik. Kwa hiyo haya matano yaliyotajwa haina maana kwamba yanaishia kwenye haya matano, ni zaidi ya haya matano, lakini hapa imetajwa hii idadi, labda kulikuwa na munasaba fulani ndio Mtume akataja haya, lakini pia munasaba wa kimafunzo kutoa kitu katika packages kwamba matano haya yatakuja mengine, yatakuja na mengine, wa hakadha. Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kwenye kitabu chake Fathul Bari, yataallaqu bihadhihi al-khisal fawaidu diniya wa dunyawiya. Haya mambo matano haya tukiyatekeleza, mambo ya fitra yana faida za kidini, yana faida pia za kidunia. Minha, miongoni mwa faida zake, tahsinul hay'a, kutengeneza muonekano. Mtu anakuwa na muonekano mzuri. Wewe jalia kana mtu hakati kucha. Na siku hizi dunia jinsi ilivyokuwa ya ajabu, kuna watu wanafuga kucha hizo na kuna kuwa na mashindano ya mwenye kucha ndefu. Nasallallahu salama. Kina mama nao wameingiza katika mapambo ni kurefusha kucha. Huu si muonekano mzuri hata kama watajiona wazuri. Yaani yule mwanamke ambaye kabandika kucha za bandia, kucha hii hapa, kucha inafika mita 1 ile kule. Sasa huyu mwanamke anaweza kufanya kazi gani huyu jamani? Anaweza kukamua hata tui na kucha hizi? Anaweza kula ugali huyu? Sio kupika, kupika hawezi. Kula kweli ataweza na hizi kucha? Ndio maana wasubiri ugali upoe, wachukue uma na kisu, anakula ugali kama keki. Hiki ni kitu kinachomtoa mtu katika maumbile, na huu ni ushetani wa wazi kabisa.
Kwa hiyo ukiyazingatia haya mambo, anasema Ibn Hajar al-Asqalani, yana faida katika dini na faida katika dunia. Miongoni mwa faida zake ni tahsinul hay'a, kumfanya mtu aonekane katika muonekano mzuri, wa tandhifu albadan, kusafisha mwili, walihtiyat litahara, na kuwa umakini katika tahara, wa mukhalafatu shi'ari al-kuffar. Lakini pia katika faida ni kwenda kinyume na nembo za kikafiri. Makafiri wao wana ndevu wananyoa, inabaki sharubu, na kuna mtu anafuga sharubu yani mpaka zinaweza zikafinika mdomo huu, kiasi ya kwamba akitaka kula lazima azipandishe kwanza juu, alafu ndo atumbukize tonge. Bwana Mtume akasema, wakhalifuni Mayahudi, fugeni ndevu, punguzeni sharubu. Na katika faida ni imtithalu amri shari'i, kutekeleza maagizo ya sheria. Unapoyafanya haya matano na mengine yaliyotajwa kwenye hadithi nyingine, ndani yake kuna kutekeleza agizo la sheria. Baadhi ya watu vijana, wasichana kwa wavulana, siku hizi kumeingia staili ile ya kurefusha kucha, na kwa wanaume nao kumeingia staili ya kurefusha sharubu, mambo ambayo ni kinyume na sheria, na haya yanafanywa na vijana wa Kiislamu. Kuna staili hata kwa vijana wa kiume hawa, unakuta amekata kucha zote, hii ya mwisho hii ndio imebaki ndefu. Sijui sunna gani hii. Hii ni dhulma jamani kwa kucha. Hizi nyingine umezikata, umefuata utaratibu. Hii kwa nini umeiacha? Hii ina kazi gani? Hii moja ulioiacha hii kucha hii hapa, hii ina kazi gani? Hii ni dhulma. Naam, hii ni dhulma. Sababu nakumbuka katika maneno ya baadhi ya wanazuoni akizungumzia katazo la Mtume kwa mtu kuvaa kiatu mguu mmoja. Mtume akakataza hilo, kuvaa kiatu mguu mmoja. Akasema ima uvue miguu yote au uvae miguu yote. Wakasema katika hikma, unapovaa kiatu mguu mmoja unaudhulumu mguu mwingine ambao hauna kiatu. Lakini pia ni kujitoa katika yale maumbile ya kiasili, maanake hata tembea yako kuna mguu unafika chini kabla ya mwingine, ile balance inakuwa haipo. Huu mguu na kiatu umeinuka kidogo, na huu ambao hauna kiatu uko chini. Unafikiri ukitembea utatembea sawa, hata kama huoni kitu ambacho kinakwenda kutengenezea madhara. Lakini kikubwa akasema hapa hakuna uadilifu, kuna dhulma. Huu mguu ambao hauna kiatu umedhulumiwa. Sasa hizi kucha nyingine umezikata, sawa, uadilifu. Hii moja kwa nini umeacha? Kwa hiyo hii nayo ni nini? Ni dhulma. Hizi staili tunaletewa, tunaambiwa ndio mambo ya kisasa. Hii si sawa. Turudi katika sheria. Sheria ilivyotuamrisha tukate kucha, maana yake ni kucha zote. Na kama umekatazwa kufuga kucha, maana yake hilo ni jambo baya. Fa inna shar'a la yanha illa an qabih, kwa sababu sheria haikatazi isipokuwa kitu kibaya. Lakini huu uigaji kuwaiga wa magharibi ambao wanakwenda kwa mienendo wanayoitaka wao, Muislamu hatakiwi kuiga kwa namna hiyo. Kizuri walichonacho kipokee, kibaya waachie wenyewe. Kwa hiyo hii ni faida ambayo wanahitaji wanazuoni katika mlango wa kutoa tambihi. Kuna mambo mawili matatu ya kuzungumza hapa, lakini insha Allah taala kwa kuwa muda si rafiki, tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutamalizia.
Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Unipe na njema hali, mwisho niwe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Tumalizie paliposalia katika hadithi hii ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Khamsun au alfitratu khamsun, mambo matano ni katika fitra. Akataja la kwanza alkhitanu, kutairi, alistihdad, kunyoa nywele sehemu za siri, qasu sharib, kupunguza masharubu, taklimu al-athfar, kukata kucha, natfu al-ibti, kunyofoa au kuondoa nywele sehemu za kwapa. Wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala ittafaqu ala istibadi fi'li al-ashya al-madhkura fi hadha al-hadith ada al-khitan.
Wanazuoni wanafikiana kwamba vitu vyote vilivyotajwa hapa ni mustahabu, inapendeza kuvifanya, isipokuwa kitu kimoja. Wakakhtalifiana kwenye hukumu kutairi. Wamekhtalifiana, je, kutairi ni mustahab au ni wajib? Vilivyobaki wanasema mustahab, lakini kutairi je, ni mustahab au ni wajib? Na kama ni wajib, umri wa mwanadamu anatakiwa atairi akiwa na miaka mingapi au akiwa na umri gani? Na kama ni wajib, je, ni wajib kwa wanawake na wanaume au ni wajib kwa wanaume peke yake? Haya ni masala ya kielimu ambayo wanazuoni wanayajadili, lakini kwa mukhtasar sahih min hadhihi alkhilafat, sahihi katika hizi ikhtilafu ni kwamba kutairi ni wajib kwa wanaume, sio kwa wanawake. Ni wajib kwa wanaume, ama kwa wanawake ni makruma, ni mustahab, ni jambo ambalo linapendeza inda alhaja, panapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Kwa wanawake wanasema ni mustahab inda alhaja, na yuqarrirun hadha alulama alarifuna bilamr, yani alatibba alarifuna bilamr, wale madaktari ambao wanajua na mahodari kwenye hilo ndio ambao wataeleza kwamba huyu mwanamke ni wa kutairi au sio wa kutairi. Na kuna aina ya jando wanafanyiwa wanawake, wanakwenda kutairiwa. Si kutairiwa, ni kuharibiwa, kukatwa kabisa kile ambacho kilitakiwa, kama inabidi kipunguzwe kidogo, anakwenda kukatwa kabisa. Hii haifai kisheria, na huku ni kumwadhibu mwanamke. Hii inaitwa alkhitanu alfirauni, au kuna kuwa na majina mengine mbalimbali ambapo si sawa kufanya hivyo. Kwa hiyo hukumu ya khitan ni wajib lirijali duna nisa, kwa wanaume sio kwa wanawake, na kwa wanawake inakuwa ni mustahab au inakuwa ni makruma kama wanavyosema baadhi. Na muda gani inakuwa ni wajib sasa mwanamume kufanyiwa hiyo tahara? Inda albulugh, pale anapobaligh. Haina maana kwamba haifai kufanya kabla dhalik, lakini ule wajib ni pale atakapo baligh, kwa sababu wakati huo tajibu alaihi taharatu wassala, kwake itakuwa kujitahirisha na kuswali ni wajib. Na wanasema katika faida za kutairi ni pamoja na kuifanya ile sehemu iwe safi, hasa kwa wanaume, sababu pakibaki ile ngozi inakuwa ni sehemu ya kuficha uchafu, huenda mtu akajitahirisha ikawa ni tahara ambayo haijatimia wala haijakamilika. Tayib, alistihdad, twende kwenye kinachofuata baada ya kuzungumzia khitani kidogo. Alistihdad tumesema ni kunyoa nywele sehemu za siri, na asili ni kutumia kitu chenye makali, ndio maana imetumika alistihdad. Wakati walikuwa wanatumia viwembe, kinaitwa Musa, wanatumia kiwembe. Lakini dunia hii kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia, siku hizi kuna vitu vingi. Kuna cream nyingine unapaka tu, ikishaganda una remove, inasafisha ile sehemu. Haya yote kisheria yanakubaliwa maadamu hapata kuwa na madhara. Tayib, huna masala muhimma, kuna mambo muhimu hapa ya kuyazungumzia. Hii dunia ya utandawazi, kuna vitu vingi siku hizi vimefanyika, na katika vile vinavyofanyika hasa upande wa kina mama, kuna watu siku hizi wamefungua saluni, na katika vitu vinavyofanyika ni kuwasafisha kina mama wenzao sehemu hizo za siri. Yanafanyika haya, mtu ana vifaa vyake, ana hiyo wax kitu gani sijui, anakwenda kumsafisha mwanamama, na wenyewe wanasifiana, wanaalikana. Anayekusafisha sehemu hiyo, kama si halali kuiona sehemu hiyo, si halali pia akusafishe madamu hakuna dharura hiyo. Yaani unakwenda tu saluni kusafishwa kwa furaha zako. Hapana, hapa sio hospitali. Kama una mume unaweza ukalifanya ile na mume min babil mahabba, sababu wewe ni halali kwake na yeye ni halali kwako. Lakini unakwenda saluni kwa mtu baki, anakusafisha hizi sehemu, ataacha kuona sehemu zako za siri? Wakati hapo unaposafishwa ni sehemu ya siri, haifai hii. Mtu hafai kuangalia aura ambayo hana haki nayo, Si halali kwake, haifai. Kama Mtume akasema alfakhidhu min alaura, paja lenyewe ni katika uchi, na hizo sehemu za siri zitakuwaje? Ndio mwanzo wa uchi. Kwa hiyo hili halifai. Inawezekana pakawa na dharura ya kidaktari, hii itafanywa na madaktari kwa mujibu wa dharura. Inawezekana huyu mwanamama anahitaji operation, lazima labda asafishwe hapa, au mwanamume chochote kinahitaji kufanyika, lazima asafishwe, kitafanyika kwa mlango huo wa dharura. Lakini kianasa tu na starehe, unakwenda kwa mtubaki, mwanamke unajiweka hapo, au mwanamume unasafishwa sehemu hizi, hapana. Hili lifanye na mkeo, lifanye na mumeo. Muhimu tuzingatie hili. Na haya hivi sasa mpaka wanawake wa Kiislamu wanaingia kwenye mlango huo. Nasalullah salamata wal afia. Qasu sharib, kupunguza masharubu. Hili liko wazi kuwa ni kinyume na maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasallam kufuga sharubu. Mtume kaelekeza sharubu zipunguzwe, khalifu lyahud wa khalifuni mayahudi, fugeni ndevu, punguzeni masharubu. Na wala si wanaume, si urijali kunyoa ndevu na kufuga sharubu. Nani aliyetimia katika urijali wake? Ni Mtume alayhi salatu wassalam. Na Mtume ndiye aliyekuwa anafanya hivi, anafuga ndevu, anapunguza sharubu. Lakini kinachotokea sasa hivi ni kuwaiga wale ambao hatustahiki kuwaiga, kuwafanya kioo chetu wale ambao si kioo chetu. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Leo imefika watu wanamstaajabu aliyefuga ndevu, kumuona ana msimamo mkali. Na hii lugha inatumika sio lugha sahihi. Msimamo mkali maana yake aliyeshika Uislamu wa sawa ndo anaitwa msimamo mkali. Hapana. Kwa hiyo leo watu wanaweza wakamcheka wakamstaajabu mwenye ndevu, wakamuona wa kawaida sana mtu aliyefuga sharubu na kanyoa ndevu. Yaani hii ni kwa Waislamu wao kwa wao. Wanaweza wasimshangae mfuga sharubu mnyoa ndevu, wakamshangaa mfuga ndevu mnyoa sharubu. Hapana. Qasu sharib, kupunguza masharubu, ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Jambo jingine la nne tumeona ni taklimu al-afar, kukata kucha. Kwa mwanamke na mwanamume tunatakiwa tukate kucha, na ndio unadhifu, ndio usafi, ndio asili. Tumetaja mfano, kuna baadhi wanaume hufuga kucha za mwisho hizi. Hili pia halipo, halijathibiti, si maelekezo ya sheria, na kama kuna dalili tuletewe, tutarekebisha haya tunayozungumza. Lakini dalili iliyopo ni taklimu al-afar, ni kukata kucha. Taib, leo wanawake wamepata staili ya kuweka kucha bandia. Hii nayo pia ni haramu. Kucha bandia ni haramu, kwa sababu asili ya kucha zifanywe nini? Asili ya kucha zikatwe. Lakini huenda ni haramu ikawa ina maana ya alwaslu, kuunganisha kitu kwenye kitu chako. Mtume amekuja kukataza kwenye nywele, lakini inaonekana hii kucha pia inaingia kwenye maana hiyo. Lakini maana kubwa zaidi ni kwenda kinyume na ile sunna ya kukata kucha. Kucha yako stari unayo, kwa nini uweke kucha ya bandia? Lakini pia sababu ya katazo ni kubadilisha asili ya maumbile ulioumbwa na Allah Azza wa Jalla. Labda kucha yako ina shida, hapana. Unakuta wanawake kucha zao zipo vizuri tu, lakini anakwenda kuweka juu mkucha mwingine, utapakwa rangi, sijui utafanywa nini. Kama unataka kupaka rangi isiyozuia maji, paka kwenye kucha yako ya asili, wa hakadha. Jambo la mwisho Mtume akasema natful ibt. Anatfu asili yake ni kule kutoa kwa mkono, ndio natfu, kunyonyoa. Lakini mwisho wa siku lengo ni kusafisha hizi sehemu. Sawa sawa, utatumia wembe, utatumia mkono kama unajimudu. Na wanasema kutumia mkono ina faida, ikiwa ni pamoja kutotanua ile sehemu ambayo nywele hizi za kwapa zinamea, lakini kuchelewesha nywele kumea. Kama hilo unapata uzito, unaweza ukatumia kiwembe au unaweza ukatumia hata hizi krimu, maadamu itakuwa haina madhara. Ni nukta ya msingi sana. Maadamu itakuwa haina madhara, sheria imekuruhusu, kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kuibakisha hii sehemu ibaki katika usafi wake. Haya ni mambo matano aliyoyataja Mtume alayhi salatu wasalam kuwa ni katika fitra, muhimu Muislamu kuyazingatia mambo matano haya. Hii ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu unaozungumzia madhi na vitu vingine. Na hadithi hii munasaba wake chini ya mlango huu, sababu ni hadithi inayozungumzia mambo ya kujitahirisha Ndio maana imefaa kuingia chini ya mlango wa madhii, kwa sababu ni mlango unaozungumzia namna ya kujitahirisha kutokana na madhii na vitu vingine. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 5 kwenye kitabu At-Tahara. Ni mlango upi huo, unazungumzia nini? Tutayaona hayo kwenye muda husika. Leo tukomee hapa, tukutane kipindi kijacho insha Allahu taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.